Karibu mtazamaji, moja kwa moja kutoka Washington DC, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Katika Duniani Leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kukaribisha ungane nasi tukiungana na wachambuzi na waandishi wetu waliobobea. Twende pamoja. Waziri Mkuu wa Japan atakutana Washington na rais wa Marekani kwa ajili ya mazungumzo kuhusu nyuklia. Na zaidi ya Wakenya 50 watafikishwa mahakamani kwa wizi wa shilingi bilioni 9. Na moja kwa moja tukielekea Kenya, juhudi za kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watu zaidi ya 50 wanaotuhumiwa katika sakata la wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 9 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni. Na mwendesha mashtaka wa nchini humo Noordin Haji anasema tayari wameshakusanya ushahidi wa kutosha ili kuwafikisha mahakamani. Tuungane na mwandishi wetu Hubbah Abdi kutueleza zaidi.
Baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kupokea stakabadhi muhimu zenye ushahidi, majina ya watu na makampuni yaliyotajwa katika sakata ya ufisadi ya NYS kutoka kwa idara ya upelelezi, sasa anasema idara yake imechukua mkondo mpya wa kukabili wafisadi nchini Kenya.
Ufisadi ni kitu ambayo imeumiza sana nchi hii. Uchumi umeumiza sekta mbali mbali mbali. Na nadhani ni kitu ambayo itabidi itachukua muda kwanza kuweza kutekeleza, na sio mambo ya leo na kesho.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa hazina ya vijana nchini Kenya Ronald Osumba anasema hazina ya vijana ambayo iko chini ya wizara ya umma imepoteza shilingi milioni 10 baada ya utafiti wao kuonyesha kuwa mkopo ulitolewa kwa makundi kadhaa kwa zaidi ya mara mbili, na kusema kuwa baada ya uchunguzi wote waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria, ilhali waliotajwa japo hawakuhusika moja kwa moja wataachishwa kazi kwa kuwa watepetevu kazini.
Inaharibia kila mtu mahali wewe ukikaa umeenda kwa restaurant umenunua, lakini it's not used to use. So jana nikaambia that it means the systems we have put in place. Kwetu sisi ile kitu ni ya maana sana ni kuhakikisha kwamba tumefunga hiyo kesi, na wale ambao watapatwa na hatia wapelekwe kotini na wafungwe. Wale ambao watapatwa kwamba walikuwa wamelegea kwa kazi yao tuwapeleke through disciplinary, na wakipatwa kumbe kwamba hawakukuwa competent tuwaachishe kazi.
Kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa pesa za umma iliwahoji baadhi ya washukiwa kuhusu kashfa ya kupotea kwa shilingi bilioni 9 katika shirika la NYS. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Opiyo Wandayi anasema suluhu ya kudumu kwa suala la ufisadi nchini Kenya lazima isuluhishwe kwa njia ya kisiasa.
Lazima tuwe na hakikisho kutoka juu kabisa, na juu kabisa ni presidency, ni ikulu ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima atoe mfano, aonyeshe mfano ya kwamba mimi kama rais wa Kenya sitaruhusu mtu yeyote ambaye anafanya katika serikali yangu ajiingize katika mambo ya ufisadi.
Rais Uhuru Kenyatta akipania kuacha historia nzuri baada ya hatamu yake ya mwisho, Kenyatta ameshikilia kuwa serikali yake haitawavumilia wafisadi na kuonya kuwa yeyote aliyetwikwa jukumu la kuwatumikia Wakenya na kisha kujihusisha na ufisadi atakabiliwa vilivyo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Naam, na katika taarifa nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameeleza juhudi za Rais Donald Trump wa Marekani katika kutokomeza programu za nyuklia, akisisitiza kuwa rais wa Marekani ameona umuhimu kwa usalama zaidi katika Mashariki ya Kati. Tuungane na Idi Ligongo kutueleza zaidi.
And so our aim is to set conditions where Iran
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameiambia VOA kuwa Iran ni taifa muhimu.
So I think it's both. It's something that the president.
Ni kitu ambacho rais amekiona kuwa ni tishio kubwa kwa uthabiti wa Mashariki ya Kati na kwa usalama wa Marekani, na pia unaangalia sehemu ambayo watu wa Iran wamejikuta wapo, na anadhani sehemu ambako Wamarekani wanaweza kusaidia kuleta tofauti.
Pendekezo la muundo mpya wa usalama, Pompeo anasema, linahusu masuala muhimu ambayo yameachwa katika mkataba wa awali.
First agreement was very narrow.
Mkataba wa kwanza ulikuwa si mpana sana. Ilikuwa ni juhudi ambayo tunasema kwamba utawala wa Iran ulikuwa ukitumia fedha nyingi kwa programu zake za nyuklia na ilitaka kusitisha lengo hilo zuri sana lenye maana, lakini tishio ambalo linaletwa na Iran Pia ni kubwa sana kuliko hilo. Wanarusha makombora katika nchi za Kiislamu, wanachukua haki za binadamu kutoka kwa watu wao.
Utawala wa Trump hausukumi kuwepo kwa mabadiliko ya utawala nchini Iran, anasema Pompeo, na inaunga mkono juhudi za makundi ya upinzani nje ya nchi.
As long as they're working towards the same thing, we don't want them at.
Kwa vile wanafanya kazi kuelekea kwenye kitu hicho, hatutaki wahamasishe mabadiliko ya utawala. Tunawataka kufanya kazi kwa niaba ya watu wa Iran, raia wa kawaida wa Iran ambao hawataki chochote zaidi ya kuishi maisha yao.
Pompeo anasema timu yake inafanya kazi kila siku kuachiliwa kwa Wamarekani ambao hivi sasa wametiwa ndani nchini Iran, na anaamini kuwa Wairan wanastahili ukweli kuhusu kusambaa kwa rushwa katika nchi yao.
You have senior leaders that are pocketing money.
Una viongozi waandamizi ambao wanaiba fedha, wanatumia biashara ambazo ni za uongo, na kwa kweli wanaiba tu. Kwa kiwango fulani tunaweza kuthibitisha hilo na kulionyesha. Ningependa kufurahia fursa ya kuwabainisha ili watu wa Iran waweze kujiamulia iwapo watu hao wanataka waongoze nchi yao ama la.
Hivi karibuni Pompeo aliiambia kamati ya Senate kwamba utawala uko tayari na mipango ya kuweka vikwazo vya zamani na kuongeza vipya dhidi ya Iran ili kuinyima Iran fursa ya kufanya mambo mabaya.
President asked that I begin this hearing today by reading a letter that
Wiki iliyopita mwanadiplomasia wa juu wa Marekani aliiambia kamati ya bunge kwamba Washington inapanga kukutana na washiriki wake hivi karibuni kujadili hatua zijazo katika kukabiliana na programu za nyuklia.
The issue was raised directly between me and Chairman Kim, and it will be part of the discussion.
WYFF, kituo cha habari chenye ushirikiano na kituo cha NBC katika mji wa Greenville, South Carolina, kinaomboleza vifo vya waandishi wake wawili wa habari waliokufa wakiwa kazini siku ya Jumatatu. Msoma habari Mike McCormick na mpiga picha Aaron Smeltzer walikuwa wakiripoti kuhusu hali mbaya ya hewa katika kaunti ya Polk, North Carolina, wakati mti ulipoangukia gari lao na kuwaua papo hapo. Maduka yanayouza vinywaji visivyo na pombe na hasa kahawa, Starbucks, yamefunga huduma zake hii leo alasiri na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wake dhidi ya ubaguzi wa rangi. Maduka 8,000 yamefungwa wakati wa mafunzo hayo, mwezi mmoja baada ya meneja wa Starbucks katika duka la Philadelphia kuwaita polisi waliokamata wanaume wawili weusi waliokuwa wameketi dukani humo bila kununua kitu chochote na kumweleza meneja kwamba walikuwa wakimsubiri rafiki yao. Mkurugenzi wa Starbucks aliomba msamaha kufuatia tukio hilo, huku maduka yakishutumiwa kwa ubaguzi wa rangi. Kijana mhamiaji kutoka Mali aliyekuwa akiishi nchini Ufaransa kinyume cha sheria anakamilisha mchakato wa kupata uhamiaji halali siku moja baada ya kupewa medali na kuahidiwa kazi katika idara ya wazimamoto na rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron kwa kumwokoa mtoto aliyekuwa ananing'inia kwenye varanda ghorofa ya 4. Mamudu Gassama mwenye umri wa miaka 22 ameambia Sauti ya Amerika kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie wahamiaji wengine kama yeye. Mazungumzo yanaendelea kupata mwafaka kati ya Ugiriki na Macedonia kuhusu matumizi ya jina Macedonia. Macedonia ni jina la iliyokuwa Jamhuri ya Yugoslavia na vilevile jina la sehemu ya kihistoria kaskazini mwa Ugiriki. Ugiriki na Macedonia zimekuwa zikizozania matumizi ya jina hilo tangu nchi ya Macedonia ilipopata uhuru mnamo mwaka 1991.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kufuatana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC. Na katika taarifa nyingine, mazungumzo ya kutayarisha mkutano wa kilele kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini yanaendelea kwa wakati huu, huku kukiwa na matayarisho makubwa sasa kwamba mkutano huo wa Singapore utafanyika kama ulivyopangwa mwezi Juni. Rais Trump alizungumza kwa simu Jumatatu jioni na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na kukubaliana kukutana mjini Washington kabla ya mkutano wa Singapore. Abe alikuwa Moscow mwishoni mwa wiki kujadili pia na Rais Vladimir Putin juu ya mkutano huo, ambapo Putin alitahadharisha kwamba pande zote zinabidi kuchukua hatua za tahadhari kuepusha mvutano. Na katika eneo la mpakani lisilo na harakati za kijeshi la Panmunjom kati ya Korea mbili, ujumbe wa maafisa wa Marekani ukiongozwa na balozi wa zamani wa Marekani wa Marekani Korea Kusini na mjumbe wa majadiliano ya nyuklia na Korea Kaskazini Sam Kim unamalizika na mazungumzo ya siku mbili hii leo na maafisa wa Pyongyang ili kutayarisha mkutano huo wa Juni 12 huko Singapore. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in ameongoza juhudi za kufanyika mkutano huo wa kihistoria na amesema Korea ya Kaskazini ina dhamira ya dhati kuona mkutano huo unafanyika kama ambavyo umepangwa. Na ametoa wito wa kufanyika mazungumzo ya mara kwa mara kati ya Seoul na Pyongyang baada ya mkutano wake wa ghafla siku ya Jumamosi na Kim Jong Un kwenye eneo la mpakani. Naam, mtazamaji, na katika habari za afya hivi leo hapa studio naungana na mwenzangu Adija Riami kuzungumzia kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ulioikumba Mashariki ya Kati, mashariki mwa DRC hivi karibuni. Karibu sana Adija Riami katika studio hivi leo.
Asante sana Mary Mgawe.
Kwanza kabisa nianze kukuuliza, labda utuambie hali ikoje katika eneo hilo?
Hali mpaka sasa hivi bado kuna tatizo la mlipuko wa Ebola, na kama ilivyoelezewa jana walianza kampeni ya chanjo katika eneo la Mbandaka na Bikoro, na bado mpaka sasa hivi serikali ya DRC imezungumzia umuhimu wa kujaribu kuelimisha watu kufahamu kwamba mlipuko wa Ebola endapo hautadhibitiwa na wananchi hawatafuata kanuni za afya, basi unaweza ukasambaa kwa haraka zaidi. Na pia WHO, shirika la afya duniani, kwa kushirikiana na idara ya Umoja Mataifa UNICEF, wamezungumzia swala hilo hilo kwamba kuna umuhimu wa wagonjwa wa Ebola kutengwa ili wasiende nyumbani kujaribu kuambukiza jamaa zao. Na hii inatokana na baadhi ya wagonjwa wawili wiki iliyopita walitoroka kutoka kwenye kituo cha afya wakaenda nyumbani. Lakini kwa mujibu wa ripoti kutoka DRC zinasema kwamba wagonjwa wale waliondolewa na jamaa zao. Kwa hiyo ikawa kuna hofu kwamba pengine watu 50 watakuwa wameambukizwa mlipuko wa Ebola huko.
Na kuna taarifa ambazo zinasema kwamba pengine serikali ya DRC inaweza ikahitaji msaada zaidi wa kimataifa. Sijui kama hili umelifuatilia.
Nimefuatilia, lakini sio kwamba inahitaji msaada wa kimataifa zaidi. Ni kwamba serikali ya DRC imesema haina chanjo, haina vifaa vya kuwakinga wauguzi na madaktari, na wakati huo huo pia wanahitaji msaada kujaribu kuelimisha. Kwa hiyo shirika la afya duniani limetoa maelfu ya chanjo ambazo zilianza wiki iliyopita, Jumatatu iliyopita, na jana Jumatatu pia wamefanya chanjo nyingine. Alafu sio hiyo tu, idara ya Umoja Mataifa UNICEF imesema itajaribu kuelimisha watoto takriban wadogo 1034 ambao wako mashuleni, kujaribu kueleza umuhimu wa kuwa na usafi na kuwa na tahadhari. Kwa hiyo shirika la madaktari wasio na mipaka wakaamua wao kuingia kati na kusema kwamba watajenga vituo vya kuweza watoto kuosha mikono mashuleni 277 katika maeneo matatu ambayo yamekumbwa na ugonjwa huo.
Huu ni mlipuko wa 9 Adija kutokea DRC ukizingatia na miaka ya nyuma. Tunaona nchi jirani kama vile Tanzania, Uganda, Kenya zimetoa tahadhari kwa wananchi wake kuingia na kutoka. Lakini DRC yenyewe sijui kama kuna juhudi yoyote inafanya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakaa pale pale DRC.
DRC wamefanya juhudi hizo. Wizara ya Afya imeshirikiana na mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali kujaribu kuwaelimisha watu na kujaribu kuzuia watu, hata katika wale ambao watu wana jamaa zao wanaugua wako kwenye vituo vya afya, wanazuia wasiende kule kwenda kuangalia watu wao ili kuwakinga ugonjwa huu usiweze kusambaa, kwa sababu ugonjwa huu unasambaa haraka sana. Na wanasema kwamba 20% mpaka 90% ya watu wanaokumbwa na ugonjwa huu huwa wanapoteza maisha. Kwa hiyo juhudi zimefanywa, shirika la afya limekuwa mstari wa mbele sana, pamoja na UNICEF wamekuwa mstari wa mbele, madaktari wasio na mipaka wamekuwa mstari wa mbele, na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali ambayo yako pale nchini DRC ambayo yanatoa msaada.
Sawa sawa. Asante sana Adija kushiriki nasi katika studio hivi leo, na natumaini siku nyingine tutakaribisha tena katika Duniani Leo.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji, hivi leo ulikuwa nami hapa studio, naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea Duniani Leo na kusitembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Kule kuna mambo mengi zaidi. Tuonane tena kesho katika kipindi kingine.